Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa twaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hichi cha kila siku ya Jumapili ambacho kimewekwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie wao na watakabalie mambo yao na awapambie mambo yao na awahifadhie mambo yao na awape mema hapa duniani na kesho akhera, wao na vizazi vyao, na sisi wenye kushiriki kwa njia moja au nyingine. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atatubarikia katika umri, atupe siha, atupe afya, atutakabalie wenye kutoa, atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza wape kufaidika na kufuata. Huwa kuna watu wengi wametuhusia dua wakati kama hunu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ambaye ni mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee shida yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana na kuteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni ya mtu, hatuna dhulma ya mtu, hatuna dhambi, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Walokuwa kwenye mitihani Mwenyezi Mungu aijalie ipite bardan wa salama. Walokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awafikie katika masomo yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea dua ya kumuombea maiti, na tukasema kwamba maiti kitu anachokihitajia kwako wewe uliokuwa hai ni kumuombea Mwenyezi Mungu. Waijua dua aliyokuwa akiwaombea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maiti, waombee. Huijui, omba dua yoyote ili mradi tu umuombee. Muhimu muombee mazuri ule maiti. Tukafika katika dua ya tatu ambayo kwamba ni Allahumma hadha abduka, e Mola, huyu ni mja wako, yani huyu alokufa ni mja wako. Na utaona kwamba mimi na wewe jina tutakalo kupewa ni la kuishi nalo tu, lakini ukiondoka hapa hutajui tena kwamba e Mola huyu ni Izudini, e Mola huyu ni Mutasim, e Mola huyu sijui ni fulani. Allahumma hadha abduka, waregea katika asili yako, huyu ni mja wako. Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kuwa na jina utakalokuwa nalo, ikiwa jina ulozaliwa nalo, ulozaliwa ukapewa, wapokonywa. Je, jina la cheo? Je, jina ulojipa? Maanake wengine majina wamejipa wenyewe, kusema mimi ni tycoon, mimi sijui ni kiongozi, mimi sijui ni fulani, ni faltani, ni alani. Jina ulopewa na wazazi wako kuanzia ukizaliwa lapokonywa. Subhanallah, ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kwamba mwanadamu akikaa aweza kupata mafundisho makubwa kama kifo. Angalia mtu anapokufa, ikiwa amekufa sehemu yoyote, hakuna tena aulizao Izudini yuko wapi, nauliza maiti iko wapi. Hakuna tena aulizao. Alikuwa ni rais wa nchi kubwa, lakini haiulizwi tena rais yuko wapi, aulizwa maiti iko wapi, maiti itapelekwa wapi, maiti itatoka saa ngapi, maiti itazikwa wapi. Haulizwi tena fulani, shekhe, ustadhi, mwanachuoni, gavana, seneta, sijui nani na maya yote tatalasha, yapotea, bado we hujazikwa. Wakati ukiletwa sehemu ya kuswaliwa, haambiwi tena, hata huitwi tena maiti, haambiwi leteni maiti, waambiwa leteni janeza.
Sasa ukiwa waswaliwa sasa wanasema utakuwa ukimuomba Mwenyezi Mungu ukisema Allahumma hadha abduka, huyu ni mja wako. Leo mtu akiitwa abd, ma ana abd, mimi si mtumwa, mimi sote watumwa wa Mwenyezi Mungu. Wabnu abdaika, na ni kijana cha waja wako wawili, yani baba na mama. Kharaja min ruhi dunya, ametoka kutokamana na ruhi dunia, ukundufu au upana. Wasaatiha, ni hiyo hiyo ukundufu wake, yani ametoka katika nafasi iliyokuwa panufu, nafasi iliyokuwa kunjufu, nafasi iliyokuwa kubwa ya dunia, yani ameshaiacha dunia. Wa mahbubuha, wa mahbubuhu, na vipenzi vyake, ametoka kuwaacha vipenzi walokuwa wakimpenda huyu maiti. Wa ahibauhu, na wale ambao kwamba yeye alikuwa akiwapenda. Mahbubuhu wa ahibauhu, kuna vipenzi, kuna watu walikikupenda wewe leo, kuna watu wewe wakupenda na kuna na watu wewe wawapenda, na hawa wote utawawacha. Ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. Mpende au pendwa na atakaye kukupenda, mwisho mutaachana, ima wewe umpendaye au ule akupendaye utamuacha. Fiha, katika hiyo dunia kuna vipenzi walikimpenda sana huyu, kuna vipenzi yeye alikiwapenda sana. Ila dhulmatil qabr, ameenda kwenye giza la kaburi. Hiyo ndo sehemu tutakao kupelekwa mimi na wewe, kwenye giza la kaburi. Sikiza linavyosifiwa. Wama huwa laqihi, na yale ambayo kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuyakuta huko kaburini: dharubu, zinganga, vitisho, dhiki, joto, adhabu, mbano. Lakini kana yashhadu an la ilaha illa Allah, huyu alikuwa akiishi hali ya kuwa ashuhudilia kwa moyo wake na akibainisha kwa ulimi wake kuwa hapana mola anayefaa na kustahiki kuabudiwa kwa ukweli illa Allah, illa anta, illa ni wewe peke yako, wahdaka, peke yako ni wewe, wahdaka, peke yako, la sharika lah, la sharika laka, huna mshirika katika sifa zako, katika matendo yako, katika mambo yako. Huna ushirikiani na mtu kwa lolote, ushirikiani na kiumbe yoyote katika chochote. Wa anna Muhammadan, na alikuwa akikubali na akikiri kwa moyo wake na akibaini kwa ulimi wake kwamba Sayyidina Muhammad abduka, ni mja wako, wa rasuluka, na ni mtume wako uliomtumiliza. Wa anta a'lamu bihi minna, na wewe wajua zaidi kumjua huyu kutushinda sisi. Haya maelezo tu sisi twakuelezea, lakini ukweli wa mambo wewe wamjua zaidi kushinda sisi. Allahumma, e Mola wetu, innahu, hakika amri na shani, au hakika ya huyu maiti, nazala bika, ameshukia kwako, ameteremkia kwako, ni mgeni wako. Wa anta khairu manzulin bihi, na bora wa kuteremkiwa ni mtu ateremkie kwako, na bora mtu akuwa mgeni ni awe mgeni wako. Wa asbaha faqiran, hivi sasa ameshakuwa ni maskini, hana chochote, hana lolote. Pesa ameziacha, mazuri ameyaacha, kila kitu amekiacha, watoto amewawacha, familia amewawacha, jamii ameiacha. Na ndio ukaona yule ambaye kwamba ataishi hatokuwa mategemezi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa akisema maneno kama haya. Mungu asitujalie.
Ma aghna anni malia, mali yangu hayakunifalia chochote. Halaka anni sultania, ule ufalume wangu, ule ukubwa wangu, ule ubopari wangu, ule udikteta wangu ndio umeniangamiza. Mwenyezi Mungu aseme khudhuhu faghulluhu. Subhanallah. E mwanadamu, kuwa makini, kuwa mtulivu, usighurike na cheo, usighurike na familia, usighurike na wafuasi. Leo kuna watu kwambia wewe usicheze na mimi, hunijui, nitakupeleka mbali, mimi nakujua vizuri. Wewe utakaye kunipeleka mimi, usije ukapelekwa wewe mbali kabla hujanipeleka mimi. Wengi walikuwa wakizungumza lugha kama hii, ni sasa hivi wamekuwa wanyonge, wasema ya laitaha kanat alqadhiya, natamani ingekuwa hakuna kufufuliwa, hakuna kuzikwa, hakuna hata kuzaliwa. Laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Usighurike na udogo, usighurike na afia, bal kuwa mnyonge juu ya kuwa wewe wafanya taa, kuwa muoga juu ya kuwa wewe wafanya ibada. Wa asbaha faqiran, leo amekuwa hakika ni mnyonge sana, ni muhitaji ila rahmatika, ahitajia rehma zako. Hichi ndicho tukihitajiacho. Leo waona ugumu, leo waona uthakili, leo waona uzito, leo waona huna nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kumwambia Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila kabla ya kuswali swala alfajiri alikileta dua kama hini, Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha shamli wa talummu biha sha'thi wa taruddu biha ulfati wa tuslihu biha dini wa tahfadhu biha ghaibi wa tuzakki biha amali wa tarfa'u biha shahidi wa tubayyidhu biha wajhi wa tulhimuni biha rushdi wa ta'simuni biha min kulli su. Ona, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiomba dua kama hii ni rahma. Na ndipo alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata wewe hutoingia peponi kwa amali zako, yani kwa kuwa wewe ni mtume? Akasema illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, Mungu akinifinika na rehma zake ndo mianake mimi nitaingia peponi kwa rehma yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaona kwamba umuhimu wa kufaulu kwake ni kupata rehma ya Mwenyezi Mungu, je, mimi na wewe? Na katika sababu kubwa za kupata rehma ya Mwenyezi Mungu, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, msikitikie mwenzako. Unaweza kumfuta macho, kuwa ni sababu ya kumfuta machozi mwenzako, kuwa ni sababu ya kumuondoshea dhiki mwenzako, kuwa ni sababu ya kutomsababisha hasira, dhiki, shida, balaa, matatizo mwenzako. Kila ukimsikitikia mwenzako, na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, man yarham man la yarham la yurham, asosikitikia mwenzake hasikitikiwi, na maana anayemsikitikia mwenzake atasikitikiwa. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Inna rahmatallahi, rehma ya Mwenyezi Mungu, qaribun minal muhsinin, iko karibu kwa wale wanaowafanyia watu mazuri, wale wanaowafanyia watu mema. Kwa nini wewe usiwe ni mwenye kufanyia wenzako wema? Kwa nini wewe ndio sababu ya kusababishia wenzako mabaya? Tahadhari, usiwe wewe siku zote ni sababu ya kumfanyisha mwenzako mabaya au kumfundisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inna Allaha khalaqa alkhaira washarra wa khalaqa lilkhairi miftahan wa khalaqa lisharri miftahan au mafatihan au kama qala. Mwenyezi Mungu aliumba khairi na shari, akajalia khairi na funguo na shari na funguo. Fatuba liman kana miftahan lilkhairi mighlaqan lishar. Kupewa congratulation, kupewa Kukongowewa, kupewa tahnia ni kwa yule ambaye kwamba atakuwa yeye ni ufunguo wa kila jambo la kheri na ni kufuli wa kila jambo la shari. Isiwe wewe ndio sababu ya kumfundisha mtu urongo, kumfundisha mtu utesi, kumfundisha mtu kujepa, kuiba, kumfundisha mtu baya lolote. Isiwe wewe ndio sababu kumuonesha njia, fanya hivi utajulikana, fanya hivi hatakutambua, fanya hivi. Ala ya'lamu man khalaqa. Tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ajua, ya'lamu sirra wa akhfa, ajua ilositamana ndani ya siri. Hii siri uloificha wewe ndani yake ina nini, Mwenyezi Mungu aijua. Kabla hujaificha yeye ajua. Kwa hiyo angalia hali ya uhakika wetu sisi, mimi na wewe. Mwenyezi Mungu ametujalia tutake tusitake, mwishowe tutaambiwa kwamba wa asbaha faqiran ila rahmatika, ahitajia rehma yako. Sote tunahitajia rehma za Mwenyezi Mungu. Allahumma arhamna birahmatika alwasi'a, e Mola turehemu kwa rehma zako zilokuwa tukufu. Na ndio ukaona Ramadhani kila dua tukiomba tusema ya tawwab tub alaina warhamna wandhur ilaina. Warhamna, hatujikosii sisi, hatutosheki sisi kwa kuwa hatuhitaji rehma ya Mwenyezi Mungu, bali tunahitajia rehma ya Mwenyezi Mungu kila saa na wakati. Wa asbaha faqiran, amekuwa ni muhitaji ila rahmatika, ahitajia rehma zako. Wa anta, na wewe, waambie hao punguza sauti. Ghaniyun, ni mkwasi. Ghaniyun, yani umetosheka. An adhabi, kumwadhibu. Huhitaji kumwadhibu mtu. Yani maana yake haimaanishi yani Mwenyezi Mungu akimwadhibu mtu khalas. Yani mathalan mtu amekukosea, wasema ngoja na mimi nitoe dukuduku langu nimpe kweli yake. Anta ghaniyun, yani wewe hata usipomwadhibu haikudhuru kitu, hujali kitu. Waqad jinaka, na sisi tumekuja kwako wewe, raghibina, ili hali ya kujipendekeza, ilaika, kwako wewe tumekuja tujipendekeza, ili si umeona mtu zingine akaenda kumwombea mtu msamaha, mwanzo ende mheshimiwa sijui nini, sio ende wewe kwani lazima afande, najua bwana nyinyi ndio msaada wetu, nyinyi ndio, nyinyi ndio, nyinyi ndio. Sasa sisi tumekuja kwako wewe ya Rabbi, twajipendekeza kwako wewe, shufaa lahu, kwa kumwombea msamaha yeye. Maana kujipendekeza kwako twataka tumwombea yeye msamaha. Allahumma, e Mola, in kana muhsinan, huyo akiwa ni mwema, fazid fi ihsanihi, zidisha katika wema wake. Ikiwa huyu alokufa ni mwema, mzidishie wema alokuwa nao. Wa in kana musian, na akiwa ni mbaya, fatajawaz anhu, msamehe dhambi zake. Ikiwa ni mbaya, msamehe dhambi zake. Walaqihi, na umkutamanishe baada kumzidishia ule wema au kumsamehe makosa, birahmatika, si kwa ajili jingine, ni kwa ajili ya rehema zako tu. Umkutamanisha na nini? Ridhaka. Hapa umkutamanisha na radhi zako. Hapa tupata faida ya vitu viwili. Faida ya kwanza ni kwamba hakuna utakachokipata bila rehema ya Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote mtu atakachokuwa amekipata hawezi kukipata bila rehema ya Mwenyezi Mungu. Na katika tunachokihitajia kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu ni radhi zake. Tuelewe kwanza, Hatutopata tutakachokipata kwa bidii yetu, kwa ujanja wetu, kwa uhodari wetu, la, ni kwa rehma yake yeye Mwenyezi Mungu. Hili la kwanza. La pili, kwamba muhimu tu kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu twahitaji nini sisi? Radhi zake yeye. Waqihi fitnatal qabri, muepushe na fitna za kaburini, kufitiniwa kaburini. Wa adhabihi, na adhabu zake. Wafsah lahu, mkunjulie, mpanulie hili kaburi. Fi qabrihi, ndani ya kaburi lake. Wajafil ardha an jambaihi, na uiepushe ardhi na mbavu zake isimbane. Walaqihi, unaona, umkutamanishe. Birahmatika, ni kwa rehma zako. Angalia rehma namna inavyorudia. Ndugu yangu, kabla hujafa itafute rehma hapa hapa, itafute rehma kwa kujirehemu nafsi yako. Irehemu nafsi yako kukimbia ugomvi, kukimbia utesi, kukimbia kujigamba, kukimbia kibri, kukimbia kujiona, kukimbia kuwa na kibri, kuwa na ujubi, kukimbia kula haramu, kula mali ya watu, kunyang'anya, kupokonya, kunyakua, kutowajali wazazi. Kimbia hayo kuanzia huko duniani, kutekeleza haki za watu, kutodhulumu. Al-amna min adhabika, kwa hiyo rehma yako mkutamanishe nayo ili apate kuaminika na adhabu yako. Hakuna atakayekuaminika na adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiwa hakupata rehma ya Mwenyezi Mungu. Hatta tabathahu, mpaka umfufue yeye, aminan, ameaminika na kila mabaya. Umfufue mpeleke wapi? Ila jannatika, umpeleke pepo yako. Birahmatika ya arhamar rahimin. Na hili ulifanye kwa rehma yako tu. Wewe ndiye arhamur rahimina ni wewe. Ikiwa kuna watu wanasikitiko, basi wewe Mola unasikitiko kushinda mtu yoyote. Hii ndiyo dua ya pili. Ya tatu ambao kwamba tutakiwa tuiombe. Na hizi dua tulizozielezea huombewa mtu mzima, lakini ikiwa ni kijana hajabalighi, yatakiwa useme Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Mola msamehe na umrahamu. Mtoto mdogo pia huombewa rehma. Allahumma ja'alhu, e Mola mjalie huyu mtoto faratan, ni kitangulizi. Farat ni wale wanaotangulia sehemu kabla ya wageni hawajaja, ili wawaandalie maji kama ya kuoga, kama ya kunwa, wale huitwa farat. Manake mjalie huyu mtoto ni kitangulizi kwenda kuwasubiri wazazi wake. Wasalafan, salaf ni kama aslafahu, yani amemlipa mapema, yani ni ujra wa hawa wazazi kupata kabla wao hawajafa. Wa dhukhran ni akiba, iwe ni akiba njema kwa wazazi. Wa idhatan, na ni mawaidha waedheke, ikiwa mdogo ameweza kufa, je sisi? Wa atibaran, na mazingatiwa. Wa shafian, na umjalie huyu mtoto aende akawashufaie, akawaombe msamaha wazazi wake. Wathaqil, ufanye mzito bihi, kwa kifo cha huyu mtoto, mawazinahuma, wezani wa baba na mama. Wa afrighi sabra, najaza kusubiri, kustahamili, kuvumilia, ala qulubihima, ndani ya nyoyo zao. Utamalizia Allahumma, e Mola, la tahrimna, usitukoseshe, ajrahu, thawabu za kumkafini huyu maiti, thawabu za kumuosha huyu maiti, thawabu za kumbeba huyu maiti, thawabu za kumswalia huyu maiti. Kisha nena maiti hafai, maiti hanufaishi. Wewe mwenyewe muomba Mungu ataka thawabu zake. Ajabu, wewe wamuomba Mwenyezi Mungu akupe thawabu za huyu maiti. Wala taftinna, usitufitinishe, baadahu, baada ya kufa kwake. Waghfir lana walahu walijamii lmuslimin. Hii ni tumesema dua husomwa baada ya takbira ya tatu.
Ama takbira ya nne ni sunna useme Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu, na umsalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha usome hii aya, kisha soma hii ni aya, waambie hawa wala wapunguze sauti. Aya hii ndio utakao kuisoma, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, utaisoma baada ya takbira ya nne. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhabal jahim rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim waqihim as-sayyi'at waqihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtah wa dhalika huwal fawzul azim. Kisha utaita rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hapa utakuwa umemaliza kumswalia maiti, iliyobakia ni kupisa salamu, ni kutoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wengine huzidisha kama iliyoko kwa Imamu Ibn Hajar, utasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kwa wengine hutoleta wa barakatuh. Haya ni baadhi ya masala yanayofungamana na swala ya janaiza. Tumemaliza namna ya kumswalia, namna ya kumwombea dua. Aula nasi bisalati alayhi, wanaostahiki bora zaidi kumswalia maiti ni nani? Mtu akifa, nani anastahiki kumswalia? Na haya ni masala ambayo kwamba yaleta utata sana, haswa kwa wanaofuata mila na ada na dasturi. Mume na mke, alaka yao ni uhai. Poleni kwa haya nitakao kuyazungumza, lakini ni dini. Mume na mke alaka yao ni ya uhai. Akifa mmoja hana haki ila ni kutaradhilia. Ni kutaradhilia ni nini maanake? Kuomba. Lakini hana haki kusema mke wangu, mume wangu, nitakafanywe kadhaa. Ishakwisha. Anaweza kuomba, mimi nataka nimuoshe, mimi nataka nimswalie, lakini aliokuwa na haki ya kumswalia maiti ni al-aqrabu fal-aqrabu min asabatihi. Manake mwanzo ni baba. Babake yule maiti ndo anastahiki kushinda yoyote. Baada ya baba, kama hako baba ni babu, babake baba direct. Izudin bin Alwi bin Muhammad. Alwi ana haki zaidi, kama hako amefariki ni Muhammad babu yangu mimi tu, moja kwa moja. Kama hako baba hako babu, ni mtoto wa maiti. Babangu amefariki, babake hayuko, babu yake hayuko, mimi ndo mwenye haki kushinda ami, kushinda ndugu yake yule baba, ndugu zake, maami zake. Mimi nina haki mtoto kushinda ndugu yake maiti. Mimi yule maiti namuita nani? Baba, ndio alonizaa. Mimi nina haki kushinda yule ambaye kwamba wewe muita nani? Mimi ni kakangu, mimi ni mdogo wangu, mimi ni ami yake, mimi ni mjomba wake. Mwenye haki ni baba alomzaa yule maiti au mtoto alozaliwa na yule maiti. Kisha ndio ndugu, kisha ni ami, kisha ni asabat. Wakiwa hawako wote, thumma dhawil arhami, upande wa mama sasa, babake mama, babake mamangu, watoto wa manake umeona watoto wangu na watoto wa watoto wangu watoto wa kiume wanapawa hata kushinda babu yangu upande wa mama. Tukimaliza upande wa baba wote hakuna, tunakuja babake mama, kisha banul banati, watoto wangu waliozaliwa na mtoto wangu wa kike, watoto wa kiume lakini wananifikia mimi kupitia mtoto wangu wa kike, hawa ni asaba, ni dhawil arhami. Kisha ndugu yangu kwa mama, mjomba, ndugu yake babangu kwa mama, pia huyu ni dhawil arhami. Lakini mume hawatangulii hawa, hana haki zaidi ya hawa, hawa ni bora zaidi. Namna ya kumswalia ule maiti, namna ya kumweka ule maiti. Yaqifu al-imam inda ra'si ar-rajuli wa inda ajzi al-mar'a. Maiti tunapokuja kumweka, kwa mfano, nataka nipate kitu nioneshe mfano. Kwa mfano tutapata kitu gani? Nitaka nioneshe mfano, hebu nisaidie hiyo cover. Tuseme huyu ni maiti, huyu ni maiti tutakumswalia. Kichwa kiko upande hunu, kichwa kiko upande hunu. Sasa je, tutamweka hivi au tutamweka hivi? Tutamgeuza? Yote ni sawa. Huyu maiti kichwa kikiwa upande wangu wa right au kichwa kikiwa upande wangu wa left, yote ni sawa, upande wa usawa. Ila ikiwa ni katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima kichwa kiwe upande huu wangu wa left, wa imamu wa left. Kwa nini? Kwa sababu miguu yake siekelee kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uzuri kwanza tuelewe ni sawa, usilazimishe. Watu wameshaika janaiza, kichwa kiko upande gani? We kichwa kiko upande gani? Kiko geuza. Geuka wewe, usigeuze janaiza. Jamanini, watu wengine ni wazito. Janaiza limewekwa libebwe tena zito, mwateni peke yake yule ashinde. Hakuna, unajua maana hakuna? Hakuna hadithi inaozungumzia kwamba ni lazima kichwa kiwe upande wa kulia, miguu iwe upande wa kushoto. Hakuna. Iliyoko Mtume sallallahu alaihi wasallam Maiti akiwekwa, ikiwa mwanamume alikimsimamia kichwani, kichwa kiko upande gani? Pale patakapokuwekwa. Maiti ikiwa ni mwanamke, Mtume alikimsimamia sehemu moja katika mbili, ima kifuani au kiunoni. Ifahamike vizuri haya masala, napenda yafahamike vizuri. Namna gani tutaliweka lile janaiza? Ningepata kitu ambacho kwamba kama kina tofauti baina ya huku, kitu kina tofauti baina ya huku, nioneshe kichwa. Kitu gani tutapata? Nioneshe baina kichwa. Ningepata kitu ambacho kwamba kitaonesha tofauti. Hii kalamu tujalie hii kalamu, hichi ndio kichwa sasa, watu watafahamu hapa, ingawa haionekani, inaonekana vizuri. Hii kalamu hii rangi ya bluu huku ndio kichwa. Je, ni lazima kichwa kiwe upande side yangu ya right au kiwe side yangu ya left? Narudia tena, hakuna hadithi inayosema ni lazima kichwa kiwe upande wa left wa imamu au kichwa kiwe upande wa right wa imamu. Hakuna, zote ni sawa, kichwa kikiwa upande wa right, kichwa kikiwa upande wa left, ila kaburi ikiwa yule maiti ataswaliwa kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kichwa kitakuwa upande wa right, upande wa left wa imamu. Kwa nini? Kwa sababu miguu isielekee kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini msikiti wowote muhimu, ikiwa maiti ni mwanamume, wewe imamu nenda kasimame kwenye kichwa, kiko pande gani? Kiko hivi, njoo kwenye kichwa. Kiko hivi, njoo huku kwenye kichwa. Kifuate kichwa, kiko wapi? Kifuate kichwa, kiko wapi? Mwanamke, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijua kichwa kiko huku, anakuja kifuani au anakuja kiunoni. Na wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa maiti hujulikana kwa sababu ilikuwa ni machera. Waarabu walikuwa hawajui hii janaiza ya kufinika. Waarabu walikuwa ni machera kwa wao. Maiti akiletwa utamuona ni mnene, ni mwembamba, ni mrefu, ni mfupi. Mtu wa kwanza Madina kuswaliwa kwenye janaiza ya kufinika ni Sayyidatuna Fatima, Fatimatu Zahra, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo imamu atasimama kwenye kichwa cha mwanamume na kwenye kifua au kiuno cha mwanamke. Lakini uzuri, mwanamume kichwa chake kije left upande wa imamu, mwanamke kichwa chake kije right upande wa imamu. Ni uzuri, lakini si lazima. Kadhalika katika kumswalia maiti vitu viwili hakuna. Dua ulistiftahi hakuna ila Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Ukisha Allahu akbar, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, utaanza audhu billahi uendelee, lakini huo useme Allahu akbar, Allahu akbar kabira, au subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Hakuna hizi. Ukisha Allahu akbar, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir, suratul Fatiha. Wala hakuna sura baada yake, hakuna baada wala dhalina amin, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Husomi sura, Fatiha peke yake. Ehe, umekuja wewe imamu ameshaanza kuswali, hujui ni takbira ngapi, wewe umesikia tu Allahu akbar, wewe utaendelea na swala yako.
Piga takbira ya kwanza, some Fatiha. Takbira ya pili umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takbira ya tatu umuombe dua maiti. Takbira ya nne upige salamu. Je, mtu amekufa Mombasa, ataswaliwa msikiti Shibu, twafaa sisi msikiti mwingine kumswalia? Kawaida swalatul ghaibi kwanza imeswihi. Mtu akifa ama kumswalia maiti ambaye hakufa kwenye ule mji wako, hii haina mushkili. Hata kama amekufa Maka, twaweza sisi tukamswalia. Wala hakuna kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimswalia Najashi kwa sababu Najashi alikufa ardhi haina si ya Kiislamu, lakini kulikuwa nao Waislamu, walikuwa na Waislamu 72, lakini Mtume akamswalia. Mtume alipopata habari kwa Najashi amekufa, alimswalia maitil ghaib. Kwa hiyo wanazuoni wasema yafaa kumswalia maiti fi ghairi baladil musalli, maadamu pale wakati alipokufa ni mtu astahiki kuswaliwa. Lakini lau alipokufa hayasilimu, yani mathalan mtu amekufa, lakini huyu alipokufa huyu aitwa John hajasilimu, baadaye akisilimu akasema mimi rafiki yangu alikuwa yule, naweza kumswalia sasa? La, kwa sababu alipokufa wewe alikuwa si mtu ambaye kwamba wafaa kuswali. Sharti yake kumswalia. Mathalan mimi nikapata habari kuna rafiki yangu amefariki, au followers wangu mmoja, kwa lugha ya Kihuku shabiki sugu. Kama kuna juzi nimepambana na mtu Likoni akanambia kuna mtu fulani miskini alikuwa kwa Saudia alifariki, alikuwa Dammam, Mwenyezi Mungu atamrahamu. Maanake alikuwa apenda sana ku komenti, kuuliza masala, kupongeza. Mungu atamrahamu, ampe mema yake. Ilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa madarasa. Mimi na kwa Sheikh Kishki alikishiriki sana katika vipindi vya masuala, akijibu masala, sema masuala yanayoulizwa huyapata mimi nimeshazungumza kwenye darasa, alikifuatia sana darasa langu, haswa kile kipindi cha uliza ujibiwe. Hasa wakati kule kuna masala yeye akijibu alikipata sana zawadi. Mungu atamrahamu. Sasa mtu ana rafiki yake namna hiyo, lakini alipokufa yeye hajasilimu, baadaye akasilimu, hafai kumswalia. Lakini mimi sijui kwamba mtu fulani amekufa, baadaye nikajua, nafaa kumswalia kwa sababu wakati alipokufa mimi ni Muislamu, alhamdulillah. Yaani ukipata habari hata baada ya miaka mingapi ulikuwa na rafiki yako amekufa, wafaa kumswalia, na wafaa kwenda kaburini pia ukamswalia pale pale kaburini. Sasa mu'tamad ni mtu akifa nje ya ule mji wako, mtu amekufa Malindi, mtu amekufa Kilifi, si tuweza kumswalia hapa Mombasa. Sasa amekufa hapa hapa Mombasa, mu'tamad haifai kumswalia maiti alokufa kwenye mji ule ule, kumswalia salatul ghaib, yani we huko pale mahala janeza iko. Lakini wengine wasema yasihi ikiwa huwezi kwenda kumswalia, mathalan huwezi kutoka kwenda kumswalia, we ni mgonjwa au uko mbali au umebanika au kuna jam, hutofika kumswalia, waweza kumswalia salatul ghaib. Na hii Ni fursa kwa wanawake. Maiti ameshapelekwa msikitini, hawakupata kumswalia, mswalieni, sababu ni tabu kwenda msikitini. Ni sunna kwa wakati tukimswalia maiti tumswalie, tupige swafu tatu, hata kama watu ni 10, watatu watatu watatu, ti sawa na imamu watu 10, kwa sababu kuna baadhi ya riwaya zimekuja. Hadithi imepokea Abu Daud na Ibn Majah na Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min muslimin yamutu, hakuna muislamu yoyote atakayekufa, fayusalli alayhi thalathatu sufufin min almuslimina illa aujaba, maana aujaba ay wajabat lahu aljanna, ataingia peponi ukiswaliwa na swafu tatu. Je, zikiwa zaidi ya tatu? Kwa hiyo kila safu zikiwa nyingi ni bora. As-salatu ala almadfuni inda qabrihi, je, hukumu ya kumswalia mtu kwenye kaburi lake? Yafaa kumswalia mtu kwenye kaburi lake kwa sharti. Sharti yenyewe awe ni katika watu ambao kwamba afaa kumswalia wakati alipokufa, kama tulivyoelezea. We alipokufa alikuwa Muislamu, naam, lakini sikujua habari kwamba, maana mathalan ukwenda maziarani, makaburini, sisi huita maziarani, ukaambiwa ulijua ile kaburi la nani? Rafiki yako bwana huyo. Ah, alikufa lini? Hata sikupata habari. Simama mswalie hapo hapo. Masala ya mwisho yanayofungamana na maiti ni masala ya kuzika, kumzika maiti. Kumzika maiti ni wajibu, ni lazima maiti azikwe. Maadamu amekufa ni Muislamu, ni lazima azikwe. Ni sunna kiwa ni nyama nyama tu, limezaliwa nyama tu, pande la nyama, ni sunna kuzikwa. Na uchache wa kuzika ni shimo ambalo litamstiri ule maiti asitoe harufu mbaya, wala asije akafukuliwa na wanyama wengine, wala haifai tumjengee, sema tutamweka hapa tutajengea juu. Madamu yaweza kufukuliwa ni bora, lakini sehemu nyingine ardhi za baridi, ardhi za mawe, uweze kuchimba hapo, masala mbali, lakini ikiweza kuchimbwa ni bora tuchimbe. Na katika kulichimba lile kaburi kuna njia mbili, kuna kitu yaitwa al-lahad na ashaq. Kuna kupasuliwa pale kaburini kwa pembeni kwa kaburi, pembeni chini huku pembeni kwa ndani. Kuna na kupasuliwa katikati, yani kwenye ule ukuta wa kaburi kwa chini, yani la ule maiti ukae kwa ubao, ule maiti manake ametiwa kama ndani hivi, ukae kwa ubao. Kuna na katikati ile yaitwa shaka, na hutegemea sehemu. Kuna sehemu utafukua kaburi saizi ya kiuno tosha, kuna sehemu mpaka ufukue saizi ya mtu mpaka humuoni. Kwa hiyo hutegemea ile sehemu ambayo kwamba ule maiti amefariki, yani ule maiti ataka kuzikwa. Njia nzuri ya kumzika maiti niliwekwa lile janaeza miguuni mwa maiti, kisha yule maiti atolewe upande wa kichwa, na huku bismillah bismillah, na awekwe bismillahir rahmanir rahim, bismillah wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, awekwe kwa taratibu, na atafunguliwa zile kamba zile alokuwa amefungwa, moja kichwani, kifuani, Kiunoni au magotini na kwenye miguu zitaatwa wazi, na atalekezwa kwa kifua aelekee kibla, talazwa namna hini. Na uzuri ile sanda ifunguliwe hapa, paguse mtanga au amtilie mchanga kidogo, kisha waweke kama ni mbao au ni mawe au ni miti izuilie ule mchanga kumiminia yeye. Watakuwa kitia kidogo kidogo mpaka kufinika, kisha ndo wateremshe. Wengine baada ya kumteremsha huyu maiti, wakisha kumaliza kumzika, kuna talqini husomwa ile ya Abdullah ibn Amatallah ibn Amatillah, idhkur al-ahda alladhi kharajta alayhi min ad-dunya wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna al-jannata haqq, mwanzo wa anna al-jannata haqq wa anna an-nara haqq wa anna al-ba'tha haqq wa anna sa'ata atatu la rayba fiha wa anna Allah yab'ath man fil qubur wa annaka radita billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati qibla wa bil mu'minina ikhwana fa idha ja'aka al malakani al muwakkilani fala yuz'ijaka wala yur'ibaka fa innahuma khalqun min khalqi llah fa idha atayaka wa ajlasaka wa sa'alaka faqul lahuma Allahu rabbi alislamu dini Muhammadin nabiyyi wal qur'anu imami wal ka'batu qiblati wal muslimuna ikhwani ala dhalika huyita wa ala dhalika mitta wa ala dhalika tub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin thabataka Allahu bil qawli thabit. Mara tatu. Kadhalika ni uzuri, ni sunna baada ya kumzika ule maiti tuketi tumuombee. Mtume swalla sallam asema isalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Na imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba yatakiwa tumuombee dua kiasi cha kuchinjwa ngamia na kutunwa na kugawanywa ile nyama yake. Sasa wewe uliza watu wakichinja ng'ombe huchukua muda gani, engezea juu yake. Ni haramu kuwazika watu wawili tofauti, yani mume na mke, kiwa hawana maharimu kwenye kaburi moja. Kaburi moja, yani mahala pamoja uwazike ni haramu, na haifai kukanyaga juu ya kaburi wala kukalia lile kaburi. Lakini si madhambi kutembea na viatu kwenye makaburi. Si madhambi wala si makosa. Kiti kimeshuka. Si madhambi wala si makosa kutembea na viatu makaburini, madamu hutotembea juu ya makaburi, lakini heshima. Na ni uzuri kuweka kipande cha mti juu ya kaburi, kwa sababu Mtume swalla sallam aliweka na akasema anatarajia kimkhafifishie huyu maiti madamu kiko ratb, madamu kiko majimaji, kwa sababu chamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni uzuri kuzuru makaburi kwa wanaume mutlaqan na wanawake pia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha na Aisha aliposema, ya Rasulullah, mimi nikizuru makaburi niseme nini? Akamwambia sema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alimfundisha Sayyidatina Aisha. Na si uzuri kumsafirisha maiti ila kwa dharura.
Ila kwa dharura, lakini kusafirisha tu hivi si uzuri. Ardhi haimtahirishi mtu. Wenyewe kwambia wanazuoni, ila ikiwa amekufa karibu ya Maka pelekwe Maka, au karibu ya Madina pelekwe ndani ya Madina. Ardhi haimtahirishi mtu, amali zako ndo zitakutahirisha wewe. Lakini mtu hufurahi kuzikwa kwao, mtu hufurahi kwenda kuzikwa kwao ikiwa hakuna kukalifishana. Je, maiti akishakuzikwa afaa kufukuliwa? Haifai ila kwa dharura, kama hajaoshwa kwa ajili ya kumuosha tupate kumswalia, kwa sababu hatuwezi kumswalia maiti ikiwa hajaoshwa. Kama hakuwekeleshwa, lakini kabla hajabadilika, ikiwa hajabadilika, ikiwa ameshabadilika la. Kadhalika kumlekeza kibla, amezikwa hakuelekezwa kibla, tutamfukua kama hajabadilika, tumlekeze kibla. Kiwa kuna mali amezikwa nayo, ana meno ya dhahabu, ama wenyewe akisamehe basi. Kadhalika amemiza mali, tutamfukua ikiwa kuna wenyewe wayataka, lakini wenyewe akiwa wamesamehe khalas. Mwanamke amezikwa na mimba na daktari akanena au mahodari wakasema kwamba mtoto bado uko hai, atafukuliwa apate kutolewa ule mtoto. Amezikwa kwenye ardhi ya watu, mwenye ardhi akanena mimi sitaki zikwe mtu hapa. Amezikwa na nguo ya kuiba au nguo ya watu, si Muislamu akazikwa kwenye haramu ya Makka, tutamtoa, mfai. Amezikwa sehemu tukaogopa kwamba sehemu jamaa siku hizi watu wamekufukuliwa hapa, jamaa huiba maiti, tutamfukua tuenda tukamzike sehemu ambayo imeaminika. Hapa tumemaliza masala yanayofungamana na maiti. Ya mwisho masala ni kupeana tazia, kupeana pole ni kitu muhimu sana, lakini insha Allah taala siku ijayo tutayazungumzia haya masala, maanake kuna baadhi ya nukati muhimu sana twahitaji tuzifafanue insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.